Samia Suluhu Hassan anakerwa na kukatika kwa umeme. Mimi mwenyewe ninakerwa na kukatika kwa umeme. Mimi mwenyewe ninakerwa na upungufu wa umeme. Leo tunavyozungumza, mahitaji ya umeme ni makubwa kuliko kiasi kinachozalishwa. Ni lazima tuzalishe zaidi. Kwa miaka mingi vyanzo vya umeme vya nchi hii vimekuwa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza, kabla ya mwaka 2016 kurudi nyuma, tulikuwa na vyanzo vya umeme vya mafuta mazito, lakini chanzo cha muda mrefu ambacho tumekitumia kwa miaka mingi ni maji. Maji yanatokana na mito inayotiririka na bwawa la Mtera moja ambalo tunalo pale Mtera. Vyanzo hivi vya maji ukivijumlisha vyote vinatupa megawatts 570. Tukaanza kujenga bomba la gesi kulitoa Mtwara kulileta Dar es Salaam, likakamilika mwaka 2016. Tukaanza kutumia umeme wa gesi, umeme ule ukatupa ziada. Baadaye tukazima mitambo ya mafuta, tukawa na vyanzo viwili vikubwa, maji na gesi, ndivyo tulivyo navyo sasa hivi. Lakini maendeleo ya watu yameongezeka kila siku, watu wanajenga viwanda, mahitaji ya umeme yanaongezeka. Leo Watanzania hawaoni umeme kama anasa, wanaona kama hitaji la muhimu la maisha yao. Wakati tunaleta bomba tulikuwa na ziada ya umeme. Baada ya muda, baada ya bomba kuanza kutumika, mahitaji yamezidi uwezo wa uzalishaji. Maana yake ni nini? Lazima tuwe na vyanzo vingine na tuhame kwenye matumizi ya vyanzo viwili. Kikipata matatizo chanzo kimoja kinaharibu sekta nzima. Lazima tubadilishe, tuwe na vyanzo vingi vingi, na vyanzo tunavyo. Na hapa tumekuja kurejista concern yetu kwamba miradi ya geothermal sasa lazima ianze. Tunaanza hapa, lakini iko miradi mingine ya jua. Kishapu kule kuna megawatts zaidi ya 150. Tumeanza kujenga ule mradi. Mradi wa Malagarasi tumesaini juzi, tumepeleka mkandarasi, tunaanza kujenga mradi wa Malagarasi. Baada ya hapa nitaenda Rumakali, nitakwenda kule kwenye vyanzo vingine. Twende tukajenge vyanzo vingi, tuwe na uwanda mpana wa vyanzo. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, bwawa limekamilika, mashine ya kwanza inatoa umeme, tunakamilisha kuingiza umeme kwenye gridi, tuanze kutumia.